Yes, karibu sana 7 Media na hii ni exclusive interview na CEO wa 7 Media Baba Levo. Yuko hapa kwa ajili ya kuzungumza na Watanzania lakini pia mashabiki zake ambao wanapenda kila ambacho anakifanya kila siku.
Yeah.
Of course tunaelekea kwenye 7 Comedy ya wana tarehe 20 Disemba. Tiketi zinapatikana Nilipe App, lakini pia Lampard Electronics pale MacJuice pia unaweza ukajipatia tiketi yako kwa ajili ya kuja pale Mlimani City tarehe 20 na wana wamejipanga vizuri sana bosi wangu.
Ya wana pia Vunja Bei, maduka yote ya Vunja Bei yanauza ticket. So kwa namna moja au nyingine watu wawe tayari kwa ajili ya kupata tiketi na kwenda kushuhudia show ya uchekeshaji ambayo itakuwa ni funga mwaka, itakuwa ni show ya mwisho kabisa ya uchekeshaji. Yeah.
Levo Bar, uache tuzo yako popote pale ambapo unatembea baada ya kusema kwamba Platinum umemwachisha mpaka kunyonya kwa sababu ya kutaka kuvunja tuzo yako.
No, alivunja tuzo na hii nawashukuru sana Consumer.
Yeah.
Consumer kwa kunipa tuzo hii ambayo tuzo halali, ni tuzo mali halali ya Bile Baba, mtaalamu fundi wa nyumba. So Consumer Choice Awards ni tuzo kubwa Afrika.
Yeah. Sure.
Umeona, so hii nachoenda kuifanya sasa hivi naipeleka kwenye kwenda kuiweka kwenye kabati la Diamond. Naweka kwenye kabati la Diamond kwa sababu huku kwangu inaonekana utunzaji utakuwa ni mgumu, sina kabati ya kuweza kuiweka, so naenda kuiweka kwenye kabati la Diamond la tuzo. Yeye ana tuzo nyingi sana pale zimetunzwa vizuri, anitunzia na mimi mtoto wake hii ambao kamoja aka ambako ninako kana kwa wakera sana wengi, hasa kichwa mviringo, kichwa kinamuuma, kichwa mviringo ana data na hii tuzo inamchanganya kichwa.
Nimeona Mwijaku ameizungumzia kwa upana sana, lakini kwa uchungu kabisa, akisema kwamba umebebwa kwenye hii tuzo na haswa Wasafi wamekupendelea kwa sababu wao walikuwa ni partner na Consumer Choice Award.
Mimi sijamsikia Mwijaku akisema kama Wasafi walikuwa partner. Nimeona tu anaongea vitu vya majungu majungu. Labda sijui Yasini nini?
Ni kweli kasema kwamba Wasafi ni media partner
Kasema kabisa.
Yeah.
kwenye hizi tuzo. Sasa uhalali wa Baba Levo ambao ni mtangazaji wa Wasafi, sasa inakuwaje kwamba wao ndio wawe partner afu wewe pia ndio unashiriki?
Yeah. Afu yeye apate tuzo.
Kulikuwa kuwe na kipengele cha masharti kwamba anayehusika kwenye zile tuzo hawezi kushiriki.
Yeah. Hawezi kushiriki.
Yeah. Kwa hiyo kama amesema ni kama Mwijaku amesimama amesema kwamba Baba Levo amepewa tuzo kwa sababu Wasafi walikuwa ni media partner. Atakuwa anataka kujaribu kudanganya umma kwa sababu ndani ya hizi tuzo kulikuwa na mmoja kati ya watangazaji masinia kutoka Wasafi, Kitenge, na yeye alishiriki Kitenge kwenye hizi tuzo, na Kitenge alikuwa mpaka MC kwenye
Yeah. Kwenye ile shughuli.
hiyo shughuli. So Kitenge ndo angekuwa na nafasi kubwa zaidi ya kuweza kupata hii tuzo kama Wasafi ndo angekuwa anapanga kuliko mimi, kwa sababu Kitenge nje ya kuwa mtangazaji wa Wasafi ni boss ndani ya Wasafi.
Sure.
So bana, ni mmoja kati ya mabosi ndani ya Wasafi. Sasa bosi ashindwa kujipa yeye, aje anipe mimi, haiwezekani. Yeye Mwijaku anatakiwa kukifanya hichi anachokifanya, anawakosea heshima sana Consumer Choice Awards. Anawakosea heshima, na mimi nawashauri Consumer, kama kweli Mwijaku anazungumza haya ambao mnayasema, basi moja kwa moja Consumer imchukulie hatua za kisheria Mwijaku, ikiwemo kumpeleka mahakamani, kwa sababu mtu yoyote ambaye anaongea vitu bila kuwa na evidence, kwenda kukagua kura, aende wamuonyeshe kura zilipigwaje. Kura zilipigwa kwa mfumo wa internet, mfumo wa teknolojia ya kisasa. Waende wakamuonyeshe kura moja baada ya nyingine, aombe aonyeshwe ili ajue kama Watanzania hawakumpigia kura, Watanzania walimkataa, au watu wote duniani, kwa sababu zile tuzo zilikuwa zinaruhusu watu kupiga kura kupitia email. Kwa mtu yeyote aliyepo popote duniani alikuwa anaweza kupigia kura kama yeye ni choice yake ni wewe.
Yeah.
Kwa kama hakupata tuzo, hakupata kihalali na anaendelea kuchafua Consumer Choice Awards, anafanya makosa. Pili, anazungumzia tuzo kwa Baba Levo. Baba Levo kapewa tuzo kwa sababu Wasafi ilikuwa ni media partner wa hizo tuzo.
Yeah.
Salah wa Silent Ocean kashinda tuzo. Silent Ocean imeshinda tuzo kwa kupitia kwenye hizo tuzo, na Silent Ocean ilikuwa ni mmoja kati ya partner, kampuni ambayo ni partner ya ya hizi tuzo.
Pamoja na kampuni. Yeah. Yeah.
Kwa nini anakimbilia Wasafi haji kwa kina Salah? Huku anaogopa kwa sababu anaona atapoteza mkate wake, atapoteza fedha, atapoteza kwa kule, anajifanya kama hapazungumzii.
Maokoto.
Mwijaku, nakushauri, maneno unayozungumza madhara yake ni makubwa. Mimi ninakuwa nakushauri kila siku kwa sababu mimi nina akili kubwa. I know, nafikiria sana kukuzidi. Unapozungumzia partner, unazungumzia makampuni ambayo yamesupport hizi tuzo ziweze kufanyika. Kuhusu kura, tumeona Silent Ocean namna walikuwa wanahangaika kutafuta kura kwa wadau wao na vitu vingine. Mimi nimehangaika, nimeenda, nilikuwa na timu. Wewe huna timu, huna media.
Sure.
Nyie nimewatuma mara ngapi mwende mka ombe wa Tanzania kura mtaani? Kwa sababu mfumo wa kupiga kura ulikuwa ni mfumo ambao lazima mtu uende umfundishe mtu mwingine namna bora ya kuweza kupiga kura.
Sure.
Sawa. So angalia, nenda kwenye page ya Consumer, angalia tulivyowekwa mimi, Mwijaku na watu wengine kwenye kategori yetu. Kasome comments za watu. Mwijaku ana comments ngapi? Achana na kwenye huku kwenye kura. Nenda kwenye comments tu, nenda kasome comments. Umepata comments ngapi ambazo zinakusupport kwenye ukurasa wa Consumer wenyewe pale kwenye page ambayo hiyo ni mtu yoyote ambaye akienda pale anaweza kuandika chochote.
Kwenye ukurasa wa Consumer pale. Sure.
Umeelewa vizuri? Nenda kasome. Sasa Silent Ocean walikuwa ni moja kati ya partner wa kwenye hizi tuzo.
Yeah.
Umeelewa vizuri? Na Salah ameshinda tuzo. Silent Ocean ameshinda tuzo. Hawajashinda kwa sababu ni partner, wameshinda kwa sababu ya uwezo waliokuwa nao. Umeelewa vizuri? Kuna tuzo ambayo Salah alikuwepo, tuzo akashinda Vunja Bei.
Yeah.
Tuzo aloshinda Vunja Bei, nendeni mkaangalie category. Vunja Bei alikuwa yuko na nani na nani na nani na nani ndani ya ile tuzo. Lakini Salah alipigwa chini akashinda Vunja Bei. Kama Salah alikuwa
Alikuwa na kina Sunderland.
kwa nini Salah asinge jipa hiyo tuzo? Umeelewa vizuri? Kwa nini ashinde Vunja Bei mbele juu ya Salah? Na yeye Salah ni media partner, alikuwa sio media partner, alikuwa ni kampuni ambayo ni partner na amesponsor hiyo nanili tukio la Consumer.
Sponsor. Sure. Consumer.
Sasa mwisho wa siku mimi namshauri Mwijaku, umetoka kwenye hekaheka za Masudi Kipanya, haujatulia vizuri, unataka kutengeneza hekaheka zingine. Hawa watu wa Consumer Choice Awards hawana utani, ni watu ambao wamewekeza nguvu kubwa kwenye namna ya kutengeneza haki, namna ya kutengeneza brand yao. Wewe unawasha mic unaanza kuongeongea vitu ambavyo kiuhalisia is not good. Kama kweli amewazungumzia, amezungumzia tuzo hizi za Consumer, ushauri huu unamuhusu, ushauri huu unamuhusu. Na kingine ambacho nimeona, Mwijaku anazungumzia sana nyumba, anazungumzia sana nyumba. Oh, mimi nimejenga nyumba. Ile ni nyumba. Atulie, tutamuonesha. Sasa hivi mimi ambacho ninachokigundua ni kwamba mwanzoni watu walisema Baba Levo hela zote akizipata anabeti, anamaliza hela kwenye kubeti, hawezi kufanya chochote, hawezi kufanya lolote la maendeleo na kila kitu, hawezi kununua hata kiwanja, hawezi kujenga, hawezi kufanyaje. Nikanunua kiwanja. Amenunua kiwanja lakini hawezi kujenga, hawezi kupata hela ya kujenga, hela zote zinaishia kwenye kubeti. Niko najenga. Hawezi kumaliza. Yaani hawezi kumaliza. Amejenga lakini hawezi kumaliza na nini.
Umefika kwenye paa.
Sasa kwanza nimegundua hajui nyumba imefikia level gani, na cha kwanza. Lakini haya ni